Andika namna maamuzi yako, namna maamuzi yako yanaweza kuathiri maisha yako ya kiroho na kimwili. Mataifa yote yatakusanyika. Namna maamuzi yako yanaweza kuathiri maisha yako ya kiroho na kimwili. Mbele zako Bwana Mwokozi, akisema Bwana. Namna maamuzi yako yanaweza kuathiri maisha yako ya kiroho na kimwili. Yes. Haleluya. Kuna mambo yanaweza yakawa mapya masikioni mwako ukiyasikia leo, lakini yatajenga rohoni mwako na kukupa ushindi tena. Amen. Na nitakusaidia wewe ambaye unaomba sana, wewe unaomba sana na unafunga sana na umeweka ishara nyingi na nadhiri nyingi, ukitaka Mungu afanye jambo kwenye maisha yako, lakini ndani ya kila kitu ambacho umeshiriki kukifanya kwa habari ya maombi, kuna jambo ambalo tutalizungumza inaitwa maamuzi. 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 Ni action gani ulifanya baada ya jambo fulani kutokea, ama hicho ulichokiamua kukifanya kilizaa nini kwenye maisha yako? Amen. Kwa sababu unaweza ukawa unaomba sana na unafanya vita na unafunga kweli kweli, lakini ilikuwepo siku moja ulianguka tu kwa maamuzi ambayo uliyafanya, ambayo yamkini uyakumbuke, na ukiyakumbuka utaanza kuwaza kwa nini nilifanya vile. Pale pale ulidistract maisha yako ya kiroho na ukasababisha hata Mungu mwenyewe kukubariki kukawa kuna ugumu. Amen. Haleluya. Maamuzi yako, kama kuna kitu sahihi ambacho unatakiwa kuwa nacho katika maisha yako, ni namna ambavyo unaamua. Wakati wowote, nyakati tofauti ambazo unakutana nazo, watu ambao unakutana nao, vile ambavyo unaamua kuishi, vile ambavyo unaamua kufanya, vile ambavyo utaamua, kuna uwezekano kukaa kuna asi na kuna asi na kuna positive zikatokea, asi na chanya zikatokea kwa wakati tofauti kutokana na vile ambavyo unaamua kuishi ama unaamua kufanya. Amen. Haleluya. Ulishawahi kuwaza unapokuwa na hasira unafanyaga nini? Unaamuaga kufanya nini? Kwenye ndoa yako tu. Inaweza kashangaa kwamba unalia na ndoa yako, lakini kilichogharimu ndoa yako ni hasira. Pale tulipoweka hasira mbele ya mwenzako, ulimaliza kazi pale pale, kila kitu kiliharibika. Ulishawahi kuwaza ulichofanya mtu alipokutukana ukaamua tu kumtukana pia? Amen. Ulishawahi kuwaza kwa nini hausamei? Ulishawahi kuwaza kwa nini usamei? Na ulishawahi kuwaza madhara ya kwa nini usamei? Amen. Ulishawahi kuwaza kwa nini huyu adui ambaye kila siku anakutesa unamchukia? Na ulishawahi kuwaza maamuzi, ulishawahi kuwaza matokeo ya chuki ulionayo kwa adui yako? Haleluya. Nataka leo uwaze. Nitakupa muda mwingi na kufundisha, lakini endelea kuwaza hivi kitu kinazaa nini? Hiki kitu kinafanya nini? Hiki kitu ambacho nimekuwa nikikisha kinatengeneza nini kwangu? Ama kitaleta nini? Ama kitafanya nini? Yaani uwaze. Amen. Maamuzi yako ndani ya kile kitu. Mawifi zako, kwa sababu wamekuwa na pirika pirika nyingi sana kwenye ndoa yako. Ulishawahi kuwaza hayo mambo unayo matusi nao wapo unaorudishia unafanyaga nini? Ulishawahi kuwaza mtoto wako alipopigwa na jirani, akapigwa na wewe ukaenda kwa jirani ukamtupa matusi? Amen. Ulishawahi kuwaza nini kitatokea kwa mwanao? Yamkini kweli alikosea na alistahili kupigwa na alipigwa na akufa. Amen.
Na ukasema usinipigie mwanangu mjinga wewe, si na nini na nini, ukampa matusi yote na yangwani ukampa. Alafu sasa hivi unamwombea mwanao kwa sababu akusikilizi, unaombea mwanao kwa sababu amekuwa na tabia za ajabu nje, lakini unasahau kwamba kuna mtu alimtrain kidogo ukamtukana. Ulishai kuwaza? Amen. Kwa maamuzi yako mengi ambayo unayaishi unayafanya yanaleta pia vita kwenye maisha yako. Haleluya. Yanaleta vita kwenye maisha yako pasipo kujua. Vita inatokea pasipo kujua kwa sababu ya maamuzi. Haleluya. Ulipoamua kuna mtu mmoja amefariki, nimejifunza pia. Amefariki juzi, alikuwa ni fundi, alijenga hapa pia. Amefariki juzi, alitoka gorofani akaanguka akafa. Lakini waliokuwa naye wakatusimulia, wanatuambia siku moja kabla ya kufa kwake alifanya maamuzi, akasema kesho natakiwa niende nyumbani nipumzike, maana tumekaa si wiki mbili, si kama wiki mbili nimechoka, mwili umechoka, bidi niende nyumbani nipumzike siku mbili alafu nitarudi. Ni maamuzi ambayo sasa Mungu alikuwa anamwambia nenda nyumbani upumzike. Amen. Lakini ilipofika kesho wenzake akasema tunaenda, akasema mimi siendi. Akabadilisha maamuzi. Amen. Alafu siku akafa. Kwa maana yake ni kwamba angeondoka asubuhi, gorofa kwake hakuna gorofa, kuna nyumba ya kawaida, asingepanda batini kujiangusha. Amen. Kaondoka na kashaondoka na kashalala, inawezekana washazika sasa hivi. Imagine, ni maamuzi. Maamuzi yako yanaweza yakazalisha mauti. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akaa sehemu amekaa, akatoka kitu kikaanguka pale, akasema oh Mungu wangu. Ni maamuzi. Laiti ungeendelea kukaa ungekufa. Ni maamuzi. Amen. Vitu vingi tumevipata, machozi ambayo tunalia leo ni maamuzi yameleta machozi hayo. Furaha ambayo tuko nao leo ni maamuzi imeleta hivyo. Hivi unajua mume wako uliolewa naye uliamua kuolewa naye? Amen. Huyo mke ambaye umemuoa, yes, wapo wanaume. Huyo mke ambaye ulimuoa, ambaye leo ukiangalia anasema da, unaangalia hapo unasema kwa nini mimi? Ni maamuzi uliamua. Amen. Kwa haya maamuzi, acha ndaendelea kukupa mkongoto taratibu. Amen. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Ulipoamua, uliamua. Hakuna aliyekuambia kwamba uende sehemu huko ambako ulipata shida. Ni wewe mwenyewe uliamua ndani yako ukasikia kwenda. Ulipotendwa vibaya kidogo ukaona bora niende bichi. Kule ukaenda ukapata chini mahaba. Ni maamuzi. Yaani maamuzi yako uliyafanya. Amen. Ndio maana sasa walio na Mungu hawataamua kwa akili zao. Watampa Mungu nafasi aamue kwa ajili yao. Amen. Na ukiweza kushinda hapo, utaweza kushinda vitu vingi sana. Ukifanya maamuzi kupitia Mungu, utaweza kushinda kila kitu ambacho kitakuja mbele yako. Tuangalie maamuzi yalivyowatesa watu kwenye Biblia. Waamuzi 16, 18 mpaka 21. Hakupenda Yesu wewe Bwana, Waamuzi 16 kuanzia 18. Leo tunapiga stori za maamuzi tu, alafu tunaangalia hapo ulipo, hicho ulichokiamua ndio kimegharimu maisha yako. Amen. Hapa naongea stori ya Samsoni na Delila. Samsoni na Delila. Samsoni ni mtu ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu na ametengwa, ana kazi maalum amepewa na Mungu kuifanya. Amen. Samsoni tangia tumboni, tangia anaingia tumboni mwa mama yake, tayari Mungu alishasema Samsoni ni mtu wa aina gani. Amen. Na Samsoni anakuja duniani kufanya kazi gani? Kila kitu kilikuwa kimetangazwa na kimesemwa. Samsoni wakati anakuja, nyuma kuna kitu Mungu amesema kwamba asiguse nywele zake na kileo kisiingie kwake, kilevi chochote. Amen. Samsoni alipokuja akuzigusa nywele zake.
Akuzigusa nywele zake na akuweza kunywa pombe. Manake ni Mungu aliyesema na haitakiwi kutokea, kwa sababu inalinda ule unadhiri aliyokuwa nao. Amen. Haleluya. Na huwa nawaambiaga watu wengi sana, sometimes tuwaulizege hata mama zetu wakiwa na mimba, nini vilitokea? Unajua kuna story ukipewa kuhusu mimba yako unaweza kujua we ni nani pia. Amen. Hello. Nyie ampendage, napenda kuuliza tu hivi shangaza alikufanyia nini? Ndio napenda kuuliza hivyo tu. Nataka kujua tu hivi yake alikuwa anamtukana. Unamchukia tu shangazi yako kwa sababu alimtukana. Muulize vitu vya maana. Amen. Haleluya. Muulize hivi, mama, wakati una mimba ulipitia nini kwenye mimba yangu? Ulipitia nini? Ama ulikuwa unaota nini wakati una mimba yangu? Mama ataanza kukwambia ni mimba yako imenisumbua sana. Nilikuwa natapika natamani kuitoa. Hiyo mimba kabisa nilikuwa naota watu wakuja wanataka kuchomoa mimba. Unajua kabisa kwamba kumbe mimi sio mtu wa kawaida. Mimi mtu kama walikuwa wanataka kuichukua, manake kuna kitu nataka kiue nikiwa tumboni mwa mama yangu. Unajua baada ya hapo utalala tena usingizi. Baada ya hapo utaamka sema mimi napambania kila ambacho adui alikiona nikiwa tumboni mwa mama yangu. Amen. Lazima waulizeni mama zenu, waulizeni. Waulizeni, bahati mbaya nyingine hatuna. Muulize hata Mungu sasa. Ambia Mungu, mama alipitia nini? Haleluya. Ni sahihi. Ukifanya hivyo utafanya vita ambao vita hiyo utaishinda, kwa sababu utakuwa unajua. Uwe ni lango la kwanza, la pili, la mwisho, yote vile, muulize mama yako. Na kuna wengine ambao sasa unakuta haujawahi kuambiwa, kwa sababu ukiambiwa unaweza ukamchukia mama yako. Ametaka kutoa mimba yako mara 6 lakini inagoma. Kwa hiyo hatuweza kukwambia. Lakini siku ukijua hivyo, alafu unasema kwa nini sasa niligoma? Maana wewe umebeba kitu ambacho Mungu alijua kabisa kikitoka, ukitoka, maana ile kazi hakuna kuitimiza hapa duniani. Amen. Kwa lazima nitajua kumbe mama yangu, sitomlaumu mama yangu wala kumchukia, ila nitasema shetani alikuwa ndani ya mama yangu kutimiza kazi yake juu ya mimba hii. Haleluya. Sasa let's say tuchukulie huyu mama yake au tuchukulie Manoa baba yake Samson, angefanya namna hiyo kutaka kutoa, na ni mnadhiri wa Mungu, ni mtu ambaye amepangwa kivita, ameumbwa kuja kupigana vita. Jeshi la Wafilisti ibidi wapigwe na Samsoni waweke chini, iwe historia, maana Mungu amefanya kupitia yeye. Amen. Na Mungu akasema nitatunza nguvu zake ndani ya Samsoni katika nywele, na siwe mlevi kwa namna yote. Na Mungu alijua Samsoni ukinywa pombe utatoa siri. Amen. Mungu alijua kabisa Samsoni ukinywa pombe utatoa siri zote wewe. Hakuna mtu akinywa pombe akawa mkweli, yaani ni muongo, yaani awe ni mbea, lazima kila kitu atadhihirika. Amen. Mungu akasema na mamake, na Samsoni akalijua hilo. Tuanze sasa tujue maamuzi ya Samsoni yaliyoua kila kitu. 18 tusome. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi. Sema akamlaza usingizi. Maanake kumbe unaweza ukafanya nini? Ukalazwa usingizi. Na nani anakuweza usingizi? Ni mtu mwenye mission. Amen. Unalala usingizi, unakuwa unaishi nje na kila ambacho unakitaka wewe. Na walio wengi tumelala usingizi wengi sana. Ndio maana tunafanya vitu ambavyo hata ukivitafakari haviendani na jinsi ulivyo. Amen. Ndio maana tunafanya vitu ambavyo hata kuishi kwetu kiroho lazima tutawaliwe na hizo nguvu za giza, kwa sababu ya tumelala usingizi. Sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila usingizi Niliyolazwa mimi na uondoa, na uondoa, na uharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila usingizi nilionao mimi na uondoa sasa, na uharibu sasa, uharibike wote, uvunjike wote, usambaratike na uteketee kwa moto wa Bwana, uteketee kwa jina la Bwana, kwa moto wa Yesu. Ule usingizi niliopewa na yule mwanadamu na ile roho ya kuzimu iliyopanda ndani yangu ikanipa usingizi, leo naiondoa, leo naiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Alimpa usingizi ili kuitimiza kazi yake. Na hii ni kazi ambayo sasa haijatoka tu, haijaanza tu, ni kwa sababu Samsoni alishaamua kugawa maisha yake. Ni maamuzi ameamua. Alipoamua kutangaza siri. Amen. Na ndio maana nasema kwamba usitoe siri kwa kila mtu ya maisha yako. Amen. Usitoe siri ya maisha yako. Kuna vitu usiviongee. Kuna ndoto ukiota usimwambie mtu. Kuna muda mwingine hata ni mke wako hata mume wako usimwambie. Kuna ndoto ambayo imalize mwenyewe na Mungu wako. Amen. Kuna vitu ukiamua kuvifanya vitagharimu maisha yako. Kuna siku nishawahi kuwasimulia hapa, nikasema kama mimi kuja Dar nilitakiwa kuja Dar yamkini 2002 mpaka na 4 hapo. Lakini nimekuja kuja Dar 2016 ndo naingia Dar. Na ndo namtukuza Mungu sasa hapa. Nashangilia, naona hata magorofa tofauti na kwetu. Kwetu hakuna magorofa. Kwetu kule kuna shida tu. Amen. Sasa lakini kilichofanya nisije Dar ni mdomo wangu. Amen. Mtu anakwambia Dennis, nataka twende Dar usomee Dar. Furaha unasikia Dar. Unajua nishaambia ukitazama Dar TBC. Amen. Wa, unasema huu mji kwa kweli sio kawaida. Sisi ambao tuko huku Dar tunaona kawaida. Lakini watu wa mkoani huko Iringa, Shinyanga huko, sana sana Shinyanga. Amen. Kahama, Mwanza huko. Kina mama kwenu kule. Mkiona huku unasema da, hapana kwa kweli. Huu mji mimi nisipoenda, hapana. Kwa kuna watu wako wanafanya maombi mpaka leo kuja Dar. Na kuna watu wanafanya maombi kutoka Dar kurudi mkoani. Naambia maisha Dar magumu. Amen. Kwa mimi nilipokuwa nasikia Dar, unasikia kabisa yani furaha. Kwa naenda kwa marafiki zangu nawaambia, jamani mimi naenda Dar. Nikisema tu hata aliyekuambia akukumbushe. Amen. Kimya. Imetokea mara tatu ishu ya kunileta Dar, lakini iligoma kwa sababu ya mdomo. Chunga mdomo wako pia, usitoe siri. Kuna siri ukizitoa, kuna watu ambao hutowaona wako rohoni. Kuna vitu viko rohoni, Mungu akufunulie macho uone. Viko rohoni. Viko bize kufuatilia kila kitu ambacho unakiwaza unataka ukifanye, ili visitishe hiyo kazi ambayo unataka ianze, viharibu hiyo kazi. Sema kuanzia leo, kila roho iliyoko sirini inayonifuatilia, iliyosimama, inayotenda kazi za uharibifu juu ya maisha yangu, nasimama leo, naziondoa roho za sirini, naziondoa roho za sirini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ile iliyosimama inayofuatilia siri ya moyo wangu ya kuleta mafanikio, leo natangaza, ewe roho, ewe mwanadamu, ewe uchawi uliyesimama unayefuatilia mienendo yangu ya kiroho kwa ajili ya Bwana, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kuanzia sasa. Usiamke, usinione, na hapa upofu, msione tena kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ilikuwa tu ni siri aliyokuwa nao Samson, akaamua kuitoa.
Kuridhisha moyo wa mtu, akaamua kutoa, kumbe na anatoa maisha yake, kumbe ameshaamua kuharibu maisha yake pasipo yeye kujua. Amen. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Amen. Hakujua ya kwamba Bwana amefanya nini? Amemwacha. Hii ni jambo ulijue leo. Ni jambo ulijue leo. Kuna siku Mungu alikuacha ila hujui. Na hii ifanye iwe desturi kwenye maisha yako kujua kama Mungu yuko pamoja na wewe. Usiombe ombe tu, usifanye fanye tu, but chunguza ujue kama bado Mungu yuko pamoja na wewe. Na kuna watu wengi sana Mungu amewaacha, lakini hatujui kama kweli ametuacha. Amen. Haleluya. Kuna wengi sana tunajua hivyo kwamba tuko pamoja na Mungu, but sio kweli. Kwa sababu hata Samson alipoamka alifiri kama ambavyo unahisi kwamba ni sawa, uko sawa, lakini akujua kwamba siri aliyoitoa ilikuwa imemtunza Mungu ndani ya maisha yake. Amen. Ilikuwa imemtunza Mungu sana kwenye maisha yake, lakini alipoamua kutoa, alipoamua kufanya ndivyo sivyo ambavyo Mungu alisema, tayari Samsoni alianguka. Haleluya. Samsoni alianguka. Chunga sana moyo wako. Chunga sana maamuzi ya moyo wako. Chunga sana ulimi wako. Kuna siku takuponza. Kuna siku takuharibu. Afu tena mbele za Mungu ambia Mungu, napokea baraka zangu. Mungu atasema baraka zipi? Wakati siko pamoja na wewe. Wakati siko hapo ulipo, kwa sababu ya vile ambavyo unaishi. Vile ambavyo unaishi. Sio mtu akutende vibaya uone sasa ndio wakati wa kuchukua pombe unywe, pombe ikuliwaze. Alafu toke kwenye pombe, uende kwenye pombe umelewa, uanze kubwatuka bwatuka, uanze kusema, watu nje waandike taarifa zako. Amen. Haleluya. Uko na mimi? Kuna kitu hakitokwenda sawa, hakitokuwa sawa pale utakapoongea vitu ambavyo vinatakiwa kukaa ndani ya moyo wako. Amen. Kwa nini nakufundisha hivi leo? Najua unaomba sana, but maombi yako hayaleti chochote. Kuna vitu vingine ambavyo vikitengenezwa njia vizuri, vikaunganishwa na maombi, vitazaa sana ndani yako. Amen. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ukivifanya plus na maombi vitaenda mbele za Mungu na kumshawishi Mungu haraka sana, na Mungu atafanya, atatenda. Haleluya. Uko pamoja? Alipoamka alijua kabisa yuko salama, lakini hakuwa salama kwa sababu ameshauza maisha yake pasipo kujua. Ameuza uhai wake pasipo kujua. Ametangaza maisha ya Mungu ndani yake pasipo kujua. Na mtu nilimwambia, nikamwambia wewe umeokoka, na ni kweli umeokoka, lakini wokovu ulionao hautokusaidia kwa sababu wewe umeamua kutangaza siri ya Mungu ya wokovu aliyokupa kwa watu ambao hawajali kuhusu wokovu. Sasa hivi wanakutesa, wamekuwa sasa ndo vita ambao uko nayo, kwa sababu uliwaambia umeokoka, uliwaambia unaenda makanisa mengine, wenyewe hawataki kusikia. Ungefanya siri, ungepungukiwa nini? Haleluya. Akaniambia sasa si nimeokoka, lazima nitangaze wokovu. Nikasema sikiliza, tuwe na akili, sio lazima kila kitu tuzungumze, ili tulinde wakati ule sahihi. Ukifika wakati unajitangaza wenyewe. Haleluya. Haleluya. Na vitu vingine usiseme, vitu vingine vipe muda. Muda tu utasema, utaongea tu, utaongea tu. Usije ukapata pesa ukasema oh, I have money. Usiseme kwa watu mimi na pesa. Siku moja ndugu yangu, hao watu nawaambia wanalalia maji hao. Watakachokifanya kitakushangaza. Utaanza kushuka taratibu taratibu, kumbe kilichokuangusha ni uliposema mimi na fedha. Amen. Haleluya.
Uko hapa, mume wako anaingiza anakupa, mume wako anakupa. Akitoka na pesa, pesa yote anakuwekea wewe, mama, haya chukua, nenda weka account. Afu wewe unatoka na kimbelembele, yani ombeni ndoa zenu, mimi kwangu mimi namtukuza Mungu. Sikiliza, sio sifa. Baki navyo. Kuna siku utashangaa mwanaume amekuwaje siku hizi, wewe umemaliza kwa kumtangaza nje, anakujaga nakupa. Haleluya. Utakuja kwa watumishi, mume wangu amebadilika sana. Siku hizi mume wangu ananiachia tu 20,000. Anasema eti ya matumizi ya ndani. Mume wangu siku hizi hanipi, sijui hata account tuna, amebadilisha mpaka password. Amebadilisha. Unaanza kusema mume wangu anachiti, ana wanawake. Kuna mtu kashabadilisha. Kumbe inawezekana sio kweli. Ila kuna mtu mmoja alimwambia nje ambaye yeye tangia ameolewa hajawahi kuonja pesa ya mume wake kujua hata ikoje. Haleluya. Haleluya. Chunga sana mdomo wako, vile ambavyo unatamka kwa watu, vile ambavyo unasema kwa watu kuhusu ndani yako, ambavyo mwenzako akivisikia yeye havioni. Unamwandaa mwenzako kuwa adui yako namba moja kwa sababu ya mdomo. Kilichomponza hapa Samsoni ni mdomo na kuto kutunza siri. Haleluya. Haleluya. Unaolewa, unaenda pale kwa mume wako, unaanza kufungua kwa mume wako. Unajua mume wangu, yani mimi mama yangu simuelewi, yule mama anapaa. Yule mama ni mpaaji kabisa. Alafu baada ya pale washangaa mume wako alikuwa anaenda nyumbani anasitisha. Alafu mmoja anasema jamani kwetu si mama si anaumwa. Unaona mume wako kama ajali kabisa. Matusi anaanza sasa mume wangu. Kwa hiyo nataka mimi niende kwenu, kwetu uendagi wewe. Sasa anaanza kuwaza. Kwa hiyo wewe mwenyewe mama yako anajua kama mama yako mchawi. Alafu unataka mimi niende kule na mimi niangamie. Haleluya. Halo. Kuna vitu ukiamua kuvisema vitaharibu maisha yako, vitaharibu furaha yako, vitaharibu mbele yako, vitaleta shida. Na moja ya kitu nikwambie, wachawi, shetani, kuna namna sometimes hayajui maisha yako mpaka useme. Amen. Haleluya. Kuna watu hawatoweza kukujua ni mpaka useme ndipo waanze kukushughulikia. Kwa kati ya vitu vya msingi, mwambie Mungu, nipe kinywa na nijue kuongea vile ambavyo vitaendelea kuleta uhai kwenye maisha yangu na kila kitu nilicho nacho. Amen. Haleluya. Huyo ni Samsoni, aliharibika. Ukiendelea kusoma Samsoni tunaona anatobolewa macho, anafanywa kipofu na anaanza kuwa mtumwa baada ya maamuzi ya kuuza alichokuwa nacho kupitia mdomo wake. Kuna vitu havihitaji maombi sana, unahitaji kuelewa wapi hapako sawa, hapo ndipo uweze kufanya kazi na kuomba. Amen. Haleluya. Haleluya. Siku moja dada mmoja aliniletea kesi ngumu kidogo, yeye na mume wake. Akanambia, huu ni mwaka wa 3 niko ndani ya ndoa, simjui mume wangu. Kamwangalia nikasema pole. Akasema tunalala kitanda hiki kimoja. Nikasema amina, ndoa nyingine hizi matatizo. Kama uko hapa pole pia, lakini leo nitakwambia shida. Nikamwambia kwa nini? Akasema ilianzaga hivyo hivyo tu. Mume wangu anakuja ambia nimechoka sana. Nimechoka sana. Nilikuwa ni wimbo wa taifa, nimechoka sana sana. Amen. Sasa Roho Mtakatifu akanifunulia. Akasema chanzo cha ndoa hii kuwa na shida ni rafiki yake. Amen. Ni rafiki yake.
Siku moja Mungu akanifunulia. Alipokaa na rafiki yake, anamwambia rafiki yake, yaani mimi mume wangu hata simuelewi siku hizi, si anaumwa hata sielewi. Yaani siku hizi hayuko sawa, mshaelewa si ndivyo? Yaani siku hizi hayuko sawa mume wangu, hata simuelewi, yaani hayuko sawa. Yaani hata sijui. Rafiki yake na yeye ana ulimi mzuri wa kutunza vitu na kifua chake ni kidogo. Akamwambia mume wake. Yaani akamwambia sasa mme wa rafiki aliyemwambia. Akasema, na wewe bwana, wewe ushughulike na wewe rafiki yangu muweke sawa. Haleluya. Umweke sawa rafiki yangu sasa wewe hivi na nini? Sasa mwanaume akawaza, inawezekanaje ni mke wangu atoke aende kusema jambo kama hili? Mbona kama liko na uzito, na alisemaje hili jambo? Amen. Sasa mme wake akasema sawa, kama ndo hivyo basi nacho kidogo hata kipata anachokipata. Kwa kidogo akaanza kumuondolea. Ndo sababu iliyofanya miaka 3 mpaka hapo. Na mwanaume hajawahi kusema popote wala kumwambia popote, hajawahi. Hajawahi. Mwanamke hajawahi kuwaza kama ileta shida, anakuja kwangu namwambia. Na akakiri akasema kweli nilisema. Nikasema sasa chanzo cha ndoa yako kufa ni hiki. Hayo mtumishi nafanyaje? Na mimi mwenyewe nikaanza kuwaza hapa. Roho Mtakatifu niambie huyu mtu afanye nini? Mungu akanambia kwa sababu mume wake ajui kwamba kuna mtu anajua hii siri, yaani si ni yeye peke yake. Kwa sasa mwambie huyu mwanamke aende apige magoti, atubu, aombe msamaha kwa mume wake na aseme ili neno, sababu mume wake ajui kama mwanamke sakashajua. Ile ikigundulika itaanza kujengeka taratibu, na mume atataka kujua nani kamwambia na amwambie ni nani. Amen. Akaenda mwanamke siku hiyo, mwanaume, sikiliza, wanaongea vizuri, wanacheka, wanafurahi, upendo upo kama upendo, kama upo vile, lakini sehemu huku kile kidogo na kile kilisha. Amen. Mdomo, waambie mdomo, chunga sana we mdomo. Yes, mdomo utakuondolea kila kitu. Maamuzi yatakayotoka huku yakaja hapa. Yesu anasema kimwingiacho mtu sio, lakini kimtokacho, sababu ndani ya moyo. Kwa mtu akisikia anasema huyu hajaongea tu, manake anamaanisha. Ameongea anamaanisha, anajua anachokifanya. Mwanamke alipofika pale, wako wanakula, wamemaliza kula, siku hiyo akaandaa kuna kitangatanga, vitu vya kitangatanga, ili hata msamaha yamkini uende vizuri. Pale pale akapiga magoti akamwambia, mume wangu nisamee. Ndani ya miaka 3 mume wangu, mimi nasema nimekuwa sababu ya hii ndoa kukosa amani. Mimi hapa niliongea na fulani hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe aliongea na wewe, na ndio mume wangu sasa hivi umenitesa sana mpaka leo. Mume wangu nishakosea, nisamee. Mwanaume naye akapiga akashangaa, akasema imekuwaje, amejuaje huyu? Akaambia umeambiwa na nani? Akasema mimi kwa kweli leo nilienda kwa mtumishi. Mtumishi ndo akaniambia. Akaanza kwanza, mtumishi amejuaje? Ameambiwa na nani? Akaambia naomba nimuone mtumishi huyu na twende wote. Amen. Wakanitafuta. Wakaja. Alipofika ni mbaba hivi. Na anaweza kuwa ananizaa. Ni kama mbaba. Alivyoona akaona kababa kadogodogo. Akasema ni aka kamejua siri. Amen. Akasema nimeshangaa mtumishi kwamba umejua siri, umejuaje? Na mimi nikamuuliza swali, wewe kwa nini umekuja? Akasema nimekuja kumuona mtumishi. Nikasema mtumishi anafanya kazi gani? Sinamtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu kwa nini asitufunulie ili hao watu ambao wanapotea waweze kurudi?
Nikamwambia soma Isaya 61 hapo moja inasemaje? Akaisoma. Nikagundua pia hajui Biblia, lakini akasoma pale akasema, nikasema sasa hicho kifungu, Roho ya Bwana hii juu yangu na amenipaka mafuta. Amen. Waliokufa moyo ni kama hawa, waliofungwa ni kama nyie wote. Kwa hapa mmekuja kupona. Akanambia kwa sababu ili swala Mungu ameliingilia, mimi nasamehe. Amen. Nasamehe, lakini mke wangu aache mdomo. Mdomo. Na akasema sasa, akaanza kuongea vingine ambavyo sasa mimi sikufunuliwa. Asema mke wangu ana mdomo sana. Mke wangu nikimnunulia nguo, nikifanya hivi kwa marafiki zake, anaongea, mimi navisikia, mimi navisikia. Na bahati mbaya marafiki zake wenyewe ni midomo. Amen. Akasema mimi nilimuoa huyu, sikuoa wengine. Kwa nataka mimi na mke wangu tujenge familia sisi peke yetu. Hata familia yetu sisijue. Sisi mimi na yeye tujue. Amen. Pale mwanamke akalia machozi, akapiga tena magoti. Nikasema upendo unaanza sasa leo. Akasema hapa sasa kitaeleweka. Amen. Ndoa ikafanya nini? Ikarudi. Lakini kwa ni mdomo ulioharibu. Ni mdomo ulioharibu. Mdomo wako. Mdomo wako. Unaweza ukaongea kikawaida ukahisi kwamba umeongea sawa, lakini umeharibu. Amen. Ndio umeharibu mdomo wako. Maamuzi ya ndani yako yanayotokana na kinywa chako kusema yatavunja kila kitu chako ambacho Mungu alikupa. Haleluya. Huyo anaitwa Samson. Kitu kingine ambacho kinaleta maamuzi mabaya ni hasira. Hasira. Watu wenye hasira hapa, nataka leo niongee na nyie. Hasira. Hasira ni mbaya sana kama uko nayo. Angapi tunasumbua na hasira hapa? Yaani hasira inatusumbua. Inua hivi. Mbona mko wengi afu mmeinua wachache? Inua hasira. Amen. Kwanza hasira, Biblia inasema kwamba hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Amen. Manake ni nini? Tukirekebisha sentensi ikakaa sawa, mtu yote mwenye hasira ni nani? Ni nani? Alafu tukitafakari mpumbavu ni mtu asiye na umeelewa eh? Turudie tena vizuri, twende taratibu. Hasira ukaa kifuani mwa, ongea kwa sauti kubwa. Yes, pumbavu. Na neno hilo mpumbavu ni kwamba ni fu ni vu. Ni vu eh? Hiyo vu sasa ukitafakari vizuri, mpumbavu ni mtu ambaye akili zimemchomoka. Na ukitaka kujua kwamba ni kweli mtu mwenye hasira ana akili, ni matendo anayoyafanya akiwa na hasira, maneno atakayosema akiwa na hasira, kwa sababu baadaye akishaka akili ikamwingia anaanza kujuta. Amen. Na mtu yote ambaye atafanya mambo mabaya akiwa na hasira na akili ikamrudi na asijute, huyo sasa sio mtu tena, huyo ni muuaji. Amen. Kwa hasira ulionayo, na hata Mungu alipokuwa na hasira aliua. Amen. Soma Biblia vizuri sana. Mungu hasira ilipomwingia, hakunaga maamuzi mazuri ambayo tutayaona ama tumeona kwenye Biblia. Mungu hasira ilipomjaa ni aliua. Uzao wa Kora wote na Kora na wengine, kinywa cha ardhi kilifunguka kikawameza, sababu Mungu alikuwa na hasira juu ya dhambi zao. Ni hasira, hasira.
Hasira inaweza ikakufanya kujutia maisha yako yote kwa kila ambacho ulikifanya, kwa sababu kinakugharimu mpaka sasa. Hasira. Hasira. Hasira inaweza ikakulipisha ukatoa pesa ambayo hukutakiwa kuitoa. Ni hasira. Kemea hasira ambayo uko nayo, kwa sababu sio sifa. Maamuzi yake ni mabaya. Mithali 14:17. Mithali 14:17. Mithali 14:17. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa nini? Kwa ujinga. Hamjafika Mithali, ipo katikati hapo kwenye Zaburi mbele yake. Na Zaburi hajui ipo. Fungua fungua haraka. Bado mnafunua. Hasira inasema hivi, Mithali sasa. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye ila mbaya uzirwa. Mtu mwenye hasira, anayeona hasira ndani yake, atatenda kwa ujinga, kwa sababu haongozi na roho, bali ni Roho Mtakatifu ndiye anayemuongoza pale. Amen. Haleluya. Na wetu wengi sana ni waenga. Kwenye neno hasira, wengi tumekuwa ni waathirika sana wa matendo mabaya, mabaya sana. Na kuna wengine kabla ya wokovu tulikuwa tuna hasira za ajabu sana. Na kuna wengine tumeokoka lakini bado mlango wa hasira unaendelea kututesa sana. Amen. Haleluya. Na kuna mtu ana hasira bado ana tabia pia kuweka ndani. Na mtu mwenye hasira sana sana pia sio mtu akusamea haraka, mara nyingi ni wachache ambao atasamea haraka. Na kuna mtu wa hasira huyu ambaye pale pale matukio pale pale, baada ya pale imeisha. Amen. Narudia tena, hasira sio sifa. Na kuna watu wana hasira, akiwa na hasira ndugu, akitoa neno moja unamwaza mama yako kwa nini alikuzaa. Hasira. Haleluya. Na kuna watu mnajua mumu wana hasira, hai, mpaka asema Mungu wangu. Amen. Nataka nikuponye hasira yako leo. Sema nitapona. Nitapona. Zamani za kale, miaka ya zamani, mimi nilikuwa na hasira mpaka nitoe damu. Amen. Kwa sababu hasira yangu ilikuwa ina mambo mawili. Nisipo kutoa damu, mimi mwenyewe nijidhuru. Tapiga ukuta ngumi mpaka hapa patatoka damu. Yaani mpaka nitaumia. Yaani nitapiga. Ama nikiona kitu nitakipiga. Sasa imagine ukiwa mbele yangu, nini nitakufanya? Amen. Siku moja kabla sijaokoka nilifanya kitu cha ajabu sana kwenye issue ya hasira. Alafu nikawaza, sasa nafaidika nini kwenye hasira hii? Mbona kama naona ni mateso inanitesa. Siku ya mwisho ya kuacha hasira mimi hapa ilikuwa ni mdogo wangu alifanya kitu cha ajabu pia. Sasa hasira iliniwaka haraka sana, yuko mbele yangu, nikampiga kofi. Ile kofi sijui nilijifunzia wapi, sijui. Nilimpiga mtu nikaona naye anaenda chini anaanguka. Kwa hiyo nikawahi kumdaka, alafu mtu kama kazima. Bibi yangu akaanza kucheka. Akasema sasa wewe si umempiga sasa, umempiga afu unamkimbia, simwache sasa mpiga. Ndio ujifunze hasira haitakiwi.
Baadaye nikafanya hivi, akafungua macho akasema haleluya. Alipofungua macho kuanzia siku nikasema mimi Dennis, mimi hasira tena nikifanya hivi mimi hapana, sio mimi tena. Tangia siku niliacha mchezo wa hasira kukurupuka, lakini sikupona kwa sababu mtu akinifanyia sasa naanza kufa mwenyewe mimi, kwa sababu niko na control nisifanye matukio, lakini nasikia kama kupasuka. Ni bora ufike huko usikie kupasuka mwenyewe, sio kupasua wengine. Haleluya. Taratibu nikamwambia Mungu nisaidie kutoka hapa. Hii sio nyumba yangu. Hapa ni mateso, huu ni utumwa, nataka kuhama hapa, nisije nikafanya jambo ambalo la ajabu. Kwa hiyo nikaanza kushinda vitu vile ambavyo vinanishinda. Ni hasira ambayo inakuwa ndani yangu, lakini pia nikinyamaza kimya nateseka zaidi. Nikiongea naongea vibaya. Haleluya. Vitu vingine usisubiri maombi wa kuombea, vitu vingine anza mwenyewe sasa hivi kuanza kutoka hapo, kwa sababu maamuzi yako yataleta kila kitu kibaya juu yako. Haleluya. Unawaza kwa nini mimi naomba sana lakini sifanikiwi? Kuna mambo ambayo hayatakiwi hata kuyaombea, ufanye maamuzi pia kuyaacha, yaondoke, yatoke juu yako. Haleluya. Ilinichukua muda kufika hapa nilipo sasa hivi. Nina asilimia za uponyaji mkubwa sana, kubwa sana, kwa sababu sikuwa hivyo nilivyo. Amen. Haleluya. Ndio maana sometimes mtu akafanya kitu, nimekaa nitatikisa pua tu, ndio nimemaliza sasa, lakini hapo ndani yangu kuna kitu hakiko sawa, ila nitakaa, nitatulia, nitasema Roho Mtakatifu nifundishe kuketi kwenye kiti hiki, nikae vizuri, hata kama kitabana nitakaa. Natetea moyo wa ibada yangu endelee kuwepo ndani yangu, ili nisije nikakosa ibada yangu mimi na Mungu aliye hai, kwa sababu ya neno hasira. Haleluya. Uko na mimi? Kwa sababu hasira itakugharimu, italeta laana ndani yako. Ni kama Simeoni na Lawi ambao dada yao Dina alibakwa, wakapatana pamoja na waliombaka, wakakubaliana, lakini hasira ikiendelea kuwaka inakuwa nje na makubaliano, hata kama mmepatana. Hasira inaanza kuambia bado usiwe mjinga, emfanya akuone we jembe. Ni hasira inaongea. Tufungue Mwanzo 34, tusome hii habari kidogo. Mwanzo 34. Mwanzo 34 25. Mwanzo 34 25 mpaka 27. Ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, sio kuumwa magonjwa, moyoni mwao kumefurika hasira. Walikuwa hawajamalizana na kila ambacho wamepatana nao, hawajakubali kwa sababu hasira bado iko ndani. Amen. Ndio maana nasema kwamba ukisikia hasira imekuwaka, jitenge mpaka upate utulivu, ndipo uongee. Maana ukiongea kwenye utulivu kuna amani na kuna kujenga. Haleluya. Haleluya. Usifanye maamuzi yoyote ya kufanya chochote ukiwa na hasira, kwa sababu bado unaumwa, na baada ya hapo kuna kitu kibaya ambacho kitagharimu maisha yako yote. Walipokuwa kiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka. Wana wa Yakobo wakamjilia hao waliouawa, wakauteka nyara mji kwa sababu wameharibu umbu lao. Wakachukua kondoo zao na ng'ombe zao na punda zao Na vitu vilivyokuwamo mjini navyo vilivyokuwako kondeni. Wakatwaa na mali zao zote na watoto wao wote na wake zao na vyote vilivyokuwamo nyumbani mwao wakavichukua mateka. Yakobo akawaambia Simoni na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii, Wakanani na Waperizi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni aba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Amen. Haleluya. Alafu akajibu akasema, nao akasema, je, ni vema amtendee umbu letu kama kahaba? Hiyo ni swali ambayo aliuliza, ambayo yamkini walikuwa sahihi, kwa sababu Dina amebakwa ni ndugu yao, but hasira ilifanya watende mambo ambayo hakutakiwa kutenda kama wangelikuwa na amani ndani yao. Haleluya. Haleluya. Matokeo ya hasira ya Lawi na Simeoni tunaipata Mwanzo 49. Fungua. Matokeo ya hasira. Matokeo ya hasira ya Simeoni na Lawi tunaipata 49 Mwanzo. Mstari wa 5 mpaka 7. Mwanzo kabisa Biblia sura ya 49. Ukisoma hapa kuna miaka mingi imeshapita. Ni miaka mingi mingi sana imeshapita, ambayo gharama ya hasira Simeoni na Lawi bado inaishi na inatakiwa itimizwe hii gharama. Inatakiwa malipo yatokee juu ya hasira ambacho walikifanya, kwa sababu ni binti yao, mdogo wao alibakwa, bati wao walimwaga damu. Amen. Walimwaga damu, waliua, waliteka nyara vitu. Ni hasira iliyokuwepo. Ni hasira iliyokuwepo. Yakobo wakati anarithisha watoto wake, sikiliza urithi ambao aliwapa Simeoni na Lawi. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Ndio sifa ambao wako nayo. Amen. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasira waliokuwa nayo. Moyoni mwako weka amani. Mwambie Mungu, jaza amani ndani yangu, hata kama kuna mambo siyawezi, basi Mungu nibebee mzigo. Nisije nikatenda nikaanguka vibaya, nikaweka uzao wangu pia kwenye giza kutokana na hasira ambayo nitakuwa nayo. Haleluya. Akasema nafsi yangu usiingie katika siri yao. Manake ndani ya siri yao kulikuwa kuna maangamizo. So watu wa kumaliza, so watu wa kutengeneza, ni watu waongo, kwa sababu ndani wanakupa kitu kwamba ni sawa, lakini ndani yao asili inasema no, hatujamaliza. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Ndo baba anakurithisha urithi huo kwa sababu ya hasira iliyokuwepo. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo. Maana hawatakuwa na nafasi katika Yakobo, Simoni na Lawi. Amen. Ukiendelea kusoma Biblia, tafuta ukoo wa Lawi. Amen. Tafuta ukoo wa Simoni. Soma vizuri. Akakalaana kapo, akajaondoka, akajatoka. Amen. Haleluya. Akajafanya nini? Akajatoka, sababu kalitokana na hasira. Baba alikasema, lakini kalitokana na Mungu. Kwa ni mangapi ambao leo yametokea na yaendelea kuishi kwa sababu ya hasira yako? Na kuna watu ambao uliwatukana ukiwa na hasira, walikuwa na mpango mzuri pamoja na wewe, lakini waliamua kuondoka kwa sababu ya hasira zako. Na kuna watu hawezi kukupa nafasi kwa sababu wanajua kama tukimpa nafasi mtu huyu, hasira alizonazo ataharibu. Amen. Haleluya. Hasira ni jambo la kukimbia, kwa sababu maamuzi ndani ya hasira ni kifo, ni mauti, ni uharibifu. Sema kuanzia leo, nakataa roho hii Roho ya hasira iliyo ndani yangu na ikataa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ikataa hasira iliyosimama na mimi, na iondoa ndani yangu, na iharibu sasa, isambaratike na iteketee kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ianguke sasa, iharibike sasa, ivunjike sasa. Ewe hasira uliyesimama ndani ya moyo, umekuwa roho, ninakuondoa, ninakuharibu na kuteketeza na kuangamiza na kubomoa. Toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile kilichosimama kimenigeuza kuwa mtumwa ndani ya hasira, leo nakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Hiyo ni hasira, hiyo ni hasira. Tumeona mdomo ambao ulitumika kuangamiza maisha ya Samson, ambao akaamua kufanya mambo ya ajabu. Na tumeona hasira namna ambavyo inaangusha maisha ya watu na inaharibu maisha ya watu, inabomoa, inapoteza kabisa taswira nzima, inabomoa maisha ambayo utayaishi baada ya kutenda jambo ambao umelitenda ukiwa na hasira. Ni maisha machungu, ni maisha ya tabu, ni maisha ya kuhangaika, ni maisha ya kulia, ni maisha ya ajabu sana. Haleluya, haleluya. Siku moja tulikuwa kanisani. Mzee, nasema mzee sasa, babu wa kiroho, akafanya jambo, akaongea jambo, akamwambia mtu, lakini alivyomwambia ni alimwambia kama kumkanya fulani. Alafu yule mtu alikuwa ni mtu ni wa haraka, yani hana panic ndani ya sekunde moja, na anatakacho kifanya ni cha ajabu. Pale kulikuwa kuna mlango geti. Alipomwambia alimwambia maneno sio mabaya, lakini ni ya kumtengeneza. Akatoka pale, akanyoka kwenye kiti, akatoka pale, yuko anaongea maneno fulani hayasikiki. Alafu akachukua geti akapiga. Amen. Akapiga. Ameenda kutoka pale kanisani, kuna vimawe mawe vilikuwepo hivi. Iko na hasira, akafika katikati pale akajikwaa. Akapiga kidole kile kikubwa, kucha ikakatika katikati, yani ikapasuka hivi. Amen. Ingepasuka saa ngapi hiyo kucha? Akapasua kile kidole. Afu akaondoka, akaenda hospitalini, akapata huduma kidogo hivyo. Kwa wiki mbili akawa haji kanisani. Kwa nini? Anasema, kwa nini baba aniseme mbele za watu? Kwa nini asiniite akaniambia peke yangu? Umesikia hasira inavyomfanya mtu kuwa na kiburi. Amen. Sasa tulivyokuja kujua, mzee akasema, kwani yeye ni nani kwamba hatakiwi kusema mbele za watu? Yaani yeye ni nani? Ana nini kwani? Hatujui kwamba kucha huku imefanya nini. Wiki mbili zile anaugusa mguu wake, lakini cha kushangaza ile kucha haikupona. Hakupona kabisa. Hakupona. Kwa sasa deka kinavimba tu, usaha unatoka. Kile kiburi chake na hasira ndani inafumuka, bado inafuka. Akaa haoni kwamba kitu kimeanzia wapi? Kimeanzia kanisani. Anatakiwa kipeleke kanisani, apige magoti aombe msamaha, kwa sababu alichokifanya alimkosea Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Amen. Baada ya muda akili ikarudi. Anapigiwa simu na watu wa kanisani hapo. Alienda moja kwa moja kwa mzee, akaongea naye. Mungu akamwambia, sikiliza, Isiwe siri hii. Inatakiwa wenzake waijue ili wajifunze namna wanatakiwa kuishi. Baba akamchukua kijana wake akaja naye, akamwambia jamani, naomba aongee kila kitu, ndio kutusimulia. Akatusimulia tukabaki, hasira ni mbaya, maamuzi kama yale ni mabaya. Akamwambia sasa kidole hiki utapona, ndani ya siku 3 itakuwa kimekauka. Na hazikutimia siku 3 kile kidole kilianza kukauka, kilianza kufanya nini? Umeona hasira? Hasira. Kuna hasira. Amen. Haleluya. Hasira muda mwingine kuna mtu unakuta anaishi mpaka anajikataa. Anajikataa maisha yake. Kuna mtu ameniambia juzi, ananiambia Apostle, naishi maisha ya ajabu sana. Akasema kivipi? Akasema na msongo wa mawazo. Nasikia kama najichukia. Nasikia kama nachukia watu, sitaki kukaa na watu, nataka nikae mwenyewe. Nikamwambia kwa nini? Amen. Akasema kwa nini? Akanambia sijui sababu ni nini. Nimejiona niko hivyo. Nikasema hapana, kuna sababu. Amen. Mungu akanambia huyu endelea kuongea naye atafunguka. Kuna kitu anatakiwa aseme akae sawa, ni ujinga wake tu. Akanambia Apostle, mimi nimeachana na mpenzi wangu. Nikasema vipi, imekuwaje? Nilimfumania. Haleluya. Tumia atakwambia Apostle, kama hujafumania usiseme. Sikiliza. Kaa na Mungu vizuri. Amen. Kaa na Mungu vizuri. Mungu atakutengeneza. Kwa sababu vitu vingine havitakiwi hata uendelee navyo kuishi navyo. Uliyemfumania, uliofumania wawili wameendelea na maisha. Amen. Wewe unaendelea kufa taratibu. Unakufa, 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 wenzako wanaenda. Badala ungekaa vizuri na Mungu ili Mungu awafundishe adabu wao, wewe ndio unajipa kazi ngumu na kuwatengenezea daraja la kufanikiwa. Amen. Hasira. Sasa nikamwambia ndugu yangu, ulifanyaje? Akasema mimi nakwambia ukweli, cha kwanza nilichokifanya niliwatia ndani wote. Akasema naona muda wa kupoteza. Uliwatia mwanaume na mwanamke ndani. Ulistakije? Kwamba yaani umefumania, he? Dada ni ana vipesa kidogo kidogo vya kusumbua watu vile. Kwa hiyo pia na hivi namsumbua akili haziko sawa. Nikasema he? Akasema tena baadaye mtu akanishauri nikawatoa, lakini baada ya kuwatoa ndo nikajisikia vibaya. Nikaa najutia kwa nini nimemsikiliza, eti kwa nini nimewatoa. Kwa tangia hapo nakosa amani. Nikimwona yule kaka nasikia kupasuka. Nikamwambia sasa dada, ngoja nikuulize swali. Okay, sawa. Huyo kaka ukimwona, kwani wakaka wangapi wako duniani wamezaliwa kwa ajili yako jamani? Si utulie kidogo, mbona utapata? Akaambia yani mimi kwanza siamini wanaume tena, kwanza sitaki hata kuona mwanaume. Mtu akiniambia ananipenda sasa kana nivuruga akili yangu. Nikasema wewe acha kujiroga, acha ujinga. Penda bwana. Haleluya. Yaani mtu mmoja aondoe tusimpende mwingine. Wewe umerogwa na bibi. Umefumania mwanamume, mume wako umemfumania amelala na mwanamke mwingine. Na wewe ukitoka pale, kaa vizuri na Mungu na wewe uanzishe mengine. Simple. Utapata tulizo la moyo wako. Hautulia. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Simple and clear. Hasira isikutume mpaka usikie kabisa pressure inapanda, inashuka. Mtu huyo sasa hawezi kuomba tena. Hawezi kusoma Biblia tena. Hawezi kutafuta uso wa Mungu tena kwa sababu ya mafumanizi. Haleluya. Mungu akasema atakufanyia mtu wa kufanana. Huyo usifanani naye, tafuta kufanana. Maisha ndivyo yalivyo. Amen. Mungu akupe moyo mpya. Jambo jingine ambalo linaleta shida Kwenye maamuzi, na tumeliona na linaletwa shida na maamuzi yako. Kuna watu wanaweza wakaumia kupitia maamuzi yako ambao uliyafanya we mwenyewe. Tufungue Yona. Hakuna usiloweza. Nimefungua Yona. Nimeshamuona Yona sasa yuko mbali mbali. Yona kutoka Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia ndo nakuja Yona. Mwishoni mwishoni kule, sio mbali sana na mwisho. Ni kwenye Agano la Kale. Tumempata Yona. Sura ya kwanza kuanzia 1. Yona imeandikwa, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebuni, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, aya na mpige kula, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kula, nayo kula ikamwangukia Yona. Amen. Yona. Mungu anaongea na Yona, anamwambia aende Ninawi. Manake yeye Mungu alimchagua na kumwona anastahili kwenda Ninawi kwa ajili ya kupeleka injili ya wokovu kwa watu wa Ninawi. Kutokutii kwa Yona, kutokutii kwako wewe, ukishatolewa kwenye nafasi yako, kuna watu wataangamia kupitia wewe. Amen. Haleluya. Kuna watu wataangamia kupitia wewe. Kama leo nisingekubali kumtumikia Mungu, wewe leo ushuhuda ambao wewe kutoa usingeutoa kupitia mimi. Amen. Haleluya. Kama wewe hapo ulipo, huyo mume ambao umemkataa kwa sababu ana chochote, ana maisha, lakini Mungu amemleta kwako kwa sababu maisha yake yanatokana na kukutana na wewe. Basi kuna watu ambao Mungu aliwaandaa kula chakula kupitia nyumba yenu, hawatokula, watabaki na njaa. Maamuzi yako. Haleluya. Kama Mungu alikuamsha saa 8 usiku akasema omba mwanangu, omba mwanangu, na haukuomba hayo maombi ukuomba, yalikuwa ni maombi ambayo yanaleta maisha mapya. Basi kuna watu ambao walitakiwa kula kupitia shuhuda ambao ungeipata, hawatokula. Kuna laana nyingi utakuwa nazo juu ya tendo hili la kutokutii. Haleluya. Kama uliambiwa funga na ukufunga, kuna maisha ambayo utayapitia mateso na wenzako watapitia mateso, kumbe wangeona furaha baada ya kufurahi kwako. Haleluya. Kutokutii, kutokusimama katika zamu yako, katika nafasi yako. Kuna watu wanalia, kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika. Musa akamwambia Mungu, unanituma kwenda Misri, Lakini sijui kuongea. Manake alikubali kwenda, but anaona udhaifu alionao, hawezi kuongea. Atafanya fanyaje kuongea na Farao na wenzake wakubali kuachia? Amen. Kama ukitii, hata kama kuna ugumu ndani ya kutii, Mungu anainua vya kukusaidia kwa sababu umekubali na umetii. Haleluya. Haleluya. Akaambia nenda, nimekuandalia Haruni, ataongea badala yako. Lakini nenda pia, mimi nitafanya makubwa kupitia wewe. Na Farao ipo siku atakuachia. Hata kama Mungu alimpa moyo mgumu Farao, but Mungu alimwahidi, alimuonesha kwamba atafanikiwa. Okay, turudi nyuma, tuwaze Musa angekataa. Nini kingetokea Israeli? Manake ahadi ya Mungu aliyosema na Ibrahim, aliyosema na Yakobo isingetimizwa. Amen. Usipotii maelekezo ya Mungu, maelekezo ya mtu yeyote, manake ni kwamba kuna kitu unapingana nacho ambacho hicho kuna watu wana faida nacho kupitia kukubali kwako. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu akaniambia, nenda kwa baba yako umshukuru. Chukua shilingi fulani mpe baba yako wa kiroho, aweke mkono juu yako akutamkie baraka. Amen. Kuna mtu alileta ujumbe, lakini yeye aliambiwa na Mungu, ila alivyokuja alileta tofauti na ambavyo sivyo. Kwa hiyo nilivyomsikiliza nikaanza kuwaza, huu ujumbe umekaaje, sijauelewa. Nikamuuliza Mungu, Mungu akakaa kimya, hakuniambia chochote. Baadaye Mungu akati ananiambia niende kwa baba yangu wa kiroho. Nilivyoondoka kwa baba yangu sikuaga, sikumwaga na sikuaga mtu yoyote, hata marafiki zangu sikuaga. Nilipokaa nikawapigia simu nikawaambia nimesafiri, nimeenda Bukoba. Lakini sikuwa Bukoba, nilikuwa Bunju. Kwa nikakaa, baadaye nikaanzisha huduma. Nilipoanza huduma kuna clip kama mbili nizirekodi kwenye simu afu nikaziposti. Ndio watu wakajua kumbe Denis ameanzisha huduma. Kuna maneno yakatrendi pia kupitia zile clip mpaka akamfikia baba. Wakamuonyesha mzee, akaziona akacheka na akaongea akasema, kumbe mimi na maposto bwana, mimi sijui. Akasema hivyo. Akaongea na watendakazi pale, wanacheka. Sasa kuna watu fulani ambao hawakaagi na vitu kwenye vifua vyao. Wakaniletea. Mimi tulikuwa pamoja, mimi ndo nimepona. Akaniletea taarifa, akaniambia mzee hivi na hivi. Nikasema ya kawaida hivi, mimi nishaanzisha bwana, ngoja nisonge mbele. Amen. Lakini sikuwa na shida na mzee wangu. Sikuwa na shida na yule baba. Na yeye hakuwa na shida, sijajua sasa kama alikuwa na shida na mimi, lakini yeye alikuwa na shida na mimi. Nimekaa, baada ya muda Mungu ananiambia sasa nenda kwa baba yako. Uchukue shilingi fulani, nenda weke pale akakubariki, ufanye kazi yangu vizuri. Alivyoniambia nikakumbuka yule mama aliambiwa na Mungu, lakini hakujua sauti hii, hakujua namna ya kuniambia. Nikasema oh, kumbe Mungu alimwambia hivi. Nao akaja, nikachukua ile hela nikaweka kwenye bahasha, nikamwambia Mungu, wewe umesema nimesikia, lakini nataka nidhibitishe kwamba kweli hakika Mungu umesema na niwe na amani na hii safari yangu. Nikachukua karatasi nikaandika maneno manne. Nikasema haya maneno Mungu nataka ayatamke, lianze ila kwanza mpaka la mwisho, yasipinduliwe, yaende hivi hivi. Nitajua kwamba Mungu kweli ulinifanya na kweli nastahili kubarikiwa sasa. Nikaenda na nikasema naenda kwa baba, naomba ameshasikia na anajua kabisa nimeanzisha huduma, sasa nipokee kama mtumishi mwenzake, lakini mtoto wake. Amen. Na atanipokeaje? Anipokee, anipe kaheshima tu kadogo, asinikalishe pale anapokaaga na watu wake, anikalishe sehemu nyingine tuongee na mimi nione furaha. Amen. Hey, nitajuaje kama ni mtumishi?
Ni kupitia yeye. Kama Mungu ameniambia niende. Kwa hiyo nampangia Mungu namna ya kufanya na yeye afanye Mungu. Na Mungu yuko hivyo. Muda muda Mungu mpangie, mwambie baba sikiliza. Mimi mwambie baba yako mwanafunzi, mimi baba usiponipeleka fedha mimi sisomi. Baba atasema sasa mwanangu naye anataka brand yake ikue. Na atatafuta pesa kupeleke fedha. Amen. Na utasoma. Haleluya. Nikafika pale akaniona, hey, wewe Mwaya upo? Nikasema nipo baba. Karibu sana. Akasema basi kaa hapo unisubirie. Na ni kweli kwenye foleni naingia hapa kwake kuongea naye chini hapo. Akaniambia kaa hapo unisubirie. Nikasema ehe, la kwanza hilo. Tayari mimi ni mtumishi sasa hapa. Nimeshaambiwa nikae wapi? Pembeni nisubirie. Sasa imebaki nikachukua karatasi yangu nikaenda, Mungu nakukumbusha haya maneno. Uyakumbuke. Na nimetii kushuka kule chini kwenda kupeleka sadaka yangu ya shukrani. Nimetii. Mzee akamaliza watu wake wote na akaniambia nivumilie nimalize. Nikasema sawa. Alivyomaliza nilikuwa nimetoka nimeingia ofisini, ofisi ya chini, naongea na watumishi huko wa mapasta. Akaambia huyo Mulokozi yuko wapi? Nikasema niko huko. Akasema njoo ofisini. Akanipandisha wapi? Nikasema oh Jesus. Hey. Ha. Nimeheshimika mimi. Nikasikia furaha lakini bado imebaki hiyo. Nimeenda pale, nimefika pale, nimekaa, nikaanza kumwambia, nikamwambia baba mimi kwa kweli niondoka sikuaga. Kwanza nisamee kwa hilo, nisamee sana. Lakini kilichoniondoa hapa nilienda kwa sababu sauti nilisikia sana za kuanzisha huduma. Lakini sikumsimulia vyote ambavyo nimevipitia, sija akanicheka. Kwa hiyo nikamwambia baba nimeshaanzisha huduma na hapa baba nimekuja kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hapa nilipo. Kwa nimeleta sadaka yangu kushukuru Mungu kwa maisha yako, maana wewe kuwepo kwako kumenifikisha mimi hapa. Akasema mimi na mwanangu, mimi nakutamkia makubwa, uende ufanikiwe. Akasema piga magoti nikubariki. Nikapiga magoti. Akasema baba, mwanao amekuja mahali hapa, ninaomba ongezeko kwenye maisha yake. Ilikuwa namba 1, nimeandika ongezeko. Amen. Haleluya. Akasema aongezeke, mwanao akastawi. Imeandikwa namba 2. Ilikuwa imeandikwa hivi hivi. Akasema Mungu, ninaomba apende watu na apendwe na watu anaowahudumia kwa ajili yako. Ilikuwa namba 3. Nimeandika vile vile. Namba 4 ya mwisho akasema asiwe na utumishi maskini. Imekuwa imeandikwa namba 4. Moyoni mwangu nilisikia machozi yalianza kutiririka taratibu, yakatoka. Mimi ni wa kulialia ovyo ovyo sometimes. Yakatoka churu, yakachuruzika machozi. Nalia. Nikasema hakika Mungu unanipenda. Maana ni kile kile ambacho kimetokea. Alafu akasema nenda ukafanikiwe sasa. Jenga makanisa, usishie hapo ulipo. Huyo si ndo baba sasa. Kaniachilia vizuri. Nikatoka pale nikasikia da, hii furaha sio ya kawaida. Nimefika nyumbani. Niko pale nimekaa namtukuza Mungu naimba. Huku machozi yananitoka tu. Naona kabisa kama dunia sasa ni ya kwangu, nitatumika vizuri. Nilitii. Amen. Nilitii. Na ndio maana sasa maneno yale yameendelea kuishi mpaka leo, yanaishi na yaonaga, yanaishi, yanaishi. Nimekaa wakati nataka kutoka, nataka kuja hapa, Mungu akanambia chukua sadaka kiasi fulani, nenda kwa baba yako haraka sana. Alisema haraka sana. Sasa nikasema haraka sana ya nini? Nenda haraka sana sana, ukimbia haraka sana, zisipite siku, kimbia, weka aibariki kazi ya mikono yako, uijenge nyumba yangu. Nikachukua ile hela iko 40,000, nikamchukua nikampa baba, nikamwambia nimeleta sadaka, nataka kujenga baba kanisa. Akasema wapi tena? Nikasema huko kwa Robert. Akasema sana pajua mwanangu basi. Nikasema baba utapajua hata rohoni utapajua tu. Akasema nakubariki, nenda ujenge kanisa kubwa, nenda ujenge na maono yako yatimizwe. Nikatoka nikaja tukaanza kujenga hapa. Amen. Baada ya muda mfupi sio mrefu sana, mzee akafariki. Mungu akanambia kama usingeenda, manake huyu mzee angekufa ningekukataa tangia amekufa.
Kwa sababu nilikutambua kupitia yeye. Umeona thawabu inayopatikana baada ya kutii. Amen. Maamuzi ya haraka utakaokuwa nayo kwenye kutii yatazalisha mafanikio kwako na watu wako walioko nyuma yako. Kwa hiyo hapa mko sehemu salama. Hey, msiwe na mashaka. Tumeshabarikiwa. Pokea na wewe. Haleluya. Yule mzee wakati anakufa alinitokea. Alinitokea. Alifanya nini? Alinitokea. Aliniaga. Na akaniambia, mwanangu, naona una huduma kubwa sana. Na ilikuwa kweli, nilikuwa na watu wengi sana. Na wale watu wakitokea fulani au ni ndani. Shamjua eh? Hey. Nikaona watu wengi na akaja akaniambia, mwanangu, na watu wengi sana. Akasema kazi yako kubwa, fanya makubwa. Akasema lakini mimi naondoka sasa, nimepata shule nyingine ya kwenda kufundisha. Nimeota wiki moja, nadhani wiki ya pili nasikia mzee ameondoka. Yule mzee nilipewa taarifa zake nyingi mpaka leo. Na jana juzi kanitokea mtu akiwa mtumishi wa Bwana afi. Amen. Lakini sio watumishi wa Mungu wote. Kuna wengine ambao ni karungu yeye. Naishia hapo hapo ulipoishia. Usipojitoa kwa Mungu. Yule mzee alitoa maisha yake kwa Mungu mpaka nikasema da, naomba niwe kama yeye. Sio kawaida. Maisha ambayo niliyaona kwele baba ilikuwa sio kawaida. Unajua unakuwa kama like kipacha wa Mungu. Amen. Sikujua madhaifu yake na sikutaka kuyajua kwa sababu hayana msaada kwangu. But nilijua ninachokiona. Nikasema hiki nitakiishi. Alinitokea juzi akaniambia maneno ambayo niliamka mimi nilipoamka aliniambia maneno, ananiambia kwa picha kwamba yeye hayupo. Hayupo, anasema sipo hapo mlipo, lakini nakufuatilia na kuona. Akasema kwa sababu ya haya mambo ambayo nayaona, na Mungu wako atafanya mambo fulani. Siwaambii, unajua mpaka atimie ndio nitatoa shuhuda. Haleluya. Nikasema wao, nikasema wao. Nilifurahi nilivyoamka asubuhi, naangalia pale nyumbani kwangu nasema da, mimi huyu ndo huyu. Ah. Haleluya. Kama ukitoka vizuri chini kwa utiifu na unyenyekevu mbele za Mungu, na anasema unafanya, funga unafunga, acha unaacha, tembea unatembea, halo, kesho yako ni nzuri. Usiseme kama mimi ni mwombaji mzuri sana. Hapana, maombi yako hayana nguvu kama kuna vitu vitenda ambavyo vinagusa moyo wa Mungu. Haleluya. Hiyo ni kutii. Angalia Yona, nao watu wanaanza kuona mauti, kuona kufa kwa sababu ya mtu mmoja. Kataa usiwe hivyo. Kataa usiwe sababu ya watu wengine kulia. Kataa. Mwombe Mungu, naomba niwe sababu wengine kufurahi kwenye maisha yangu. Kila hatua ambayo unapiga na mwingine aone apige pale pale. Haleluya. Usiwe na roho kama mama wa kambo, usiwe na hiyo roho, haifai. Halo. Usiwe na hiyo roho. Naambiwa geti mama, hakuna mama kambo mwenye moyo mzuri, ni kweli au wapo eh? Basi na wewe huyu miongoni ikitokea, lakini sio mama wa kambo ni mke wa pili au baada ya mama kufa, si ndivyo? Lakini asilimia kubwa ni wabaya. Nasikia kama wewe hapa mwanangu, mwambie Mungu akupe moyo safi, kwa sababu malipo utakayoyapata sio ya kawaida. Nimeshuhudia na nimeona ukiwa kikwazo kwenye maisha ya mtu, utoboi, hauna muda mrefu na kizazi chako, hauna muda mrefu. Na hapo umekaa, muulize Mungu, hivi ni wapi ambapo nishaye kuweka machozi kwa mtu? Na Mungu akujulishe ili utengeneze, kwa sababu utaomba sana, lakini kuna sehemu utoboi.
Amen. Hivi ni wapi ambapo kuna nimekosea, ambapo yamkini ningepatia, kuna watu wale wangekuwa wanacheka, wangefurahi, wangeenda. Haleluya, haleluya. Mamangu, mdogo wake mamangu, ni amekuwa akisumbuka sumbuka hapa na magonjwa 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 magonjwa. Sasa juzi alinitafuta akawa ananiambia vitu vyake, anaumia sana moyoni, anaumia sana moyoni. Upande wa mama kuna namna sisi tumekulia kwa baba, kwa hiyo nguvu kubwa iko kwa baba, haiko kwa mama. Na nguvu iliyokuwepo kwa mama ni ilikuwepo kwa sababu bibi yangu, baba yangu walikuwa pia wametoka karibu sana huku pia. Kwa walipokufa kuna namna kama, lakini tunawajua, tunakutana tu, lakini kuna kabondi fani akana ukubwa sana kama kwa baba. Lakini sasa hivi kamekuwa kakubwa sana. Amen. Kamekuwa kakubwa sana. Sasa sikiliza. Mdogo akawa ananiambia vitu vyake ambavyo kwa kweli hastahili hata kuniambia. Vimenizidi umri vingine. Lakini akaniambia, afa akaniambia, mwanangu sasa naomba ushauri. Nikasema Mungu wangu. Sasa moyoni mwangu nikasikia kuna ushauri nataka nimpe lakini ni mgumu. Nikamwambia sasa mama, hii kesi hii ninavyoiona hii kesi hii, mimi hapa nikikupa majibu naona kama itakuwa ngumu. Akasema nipe tu. Nikampa namna ya kufanya kwenye jambo lake. Akasema sasa kitu naenda kukifanya, maana hata mjomba wako kaniambia hivi hivi. Akasema wao, sawa. Akasema lakini mwanangu, akanambia unajua wewe Mungu amekuweka uwaombee watu, tuombee sana tukombolewe. Amen. Tusiangamie. Hilo neno alivyolisema, mimi ina shida. Unaweza kuongea kitu ukawa unaongea kawaida, lakini mimi nikikaa nalikuza. Akasema umewekwa ili tuko, umewekwa. Unajua amesema umewekwa. Akasema wow. Pale pale nikasema Mungu, ili neno nalibeba na naliishi, nimewekwa kwa ajili ya watu ili wakombolewe. Kwa ningekataa ili nisiseme nisisimame, manake watu watafanya nini? Hawatakombolewa. Na laana ngapi machoni pa Mungu? Amen. Kukubali na kutii na kusimama na maamuzi ya kusema nitamtumikia Mungu, kusema nitafunga sitokula, ni kwa ajili ya watu wakombolewe. Maana kwa ajili yako unaleta shida inaisha, na leo itaisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema itaisha shida yangu. Leo hii itaisha shida yangu kwa jina la Yesu. Itaisha shida yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tusimame kidogo. Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu nainua, mikono yangu Yesu we, ninakusifu Baba we, shukuru Yesu we, na kuinulia mikono ya mikono yangu Baba wenu, mikono yangu Yesu we, Baba ninakusifu Baba we, hey, na kuinulia mikono yangu, oh, neema ya Mungu Baba we inauisha. Hey, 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 ninakusifu Baba we, hey, na kuinulia mikono yangu, oh, neema ya Mungu we, Baba we inauisha. Hey, oh, ninakusifu Baba we, shukuru, hey, Yahweh, na kuinulia mikono yangu juu. Shangilie Bwana Yesu. Naweza ukakaa kidogo, naweza ukakaa. Haleluya, haleluya. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa na maamuzi mazuri na litaleta maamuzi mazuri pia, ni kuyathamini maisha aliyokupa Mungu. Kuthamini maisha yako ambayo Mungu amekupa, kupenda hicho ulicho nacho. Amen. Kujali hicho ulicho nacho, hivyo hivyo ambavyo umeumbwa kujipenda, na usifanye chochote nje na hicho. Hivyo hivyo ambavyo umekuwa na umejiona, hivyo hivyo, hivyo hivyo, baki hivyo. Haleluya. Usifanye chochote cha kugharimu maisha yako na uzao wako. Usiongeze wala kupunguza juu ya maisha ambayo Mungu amekupa, kwa sababu itagharimu maisha yako na taifa litakalotoka kwako. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 25, 29 mpaka 34. 29 mpaka 34. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Tangia alipodharau maisha ya kiroho ambayo Mungu amempa, asili yake alipoidharau, ndio ulikuwa mwanzo wa kutabika kwake. Haleluya. Ulikuwa mwanzo wa kutabika kwake. Mungu alivyokuumba anakujua, na Mungu alivyokuweka hapo anakujua. Nenda taratibu, tunza ulivyo navyo, usigawe ulivyo navyo kwa ajili ya kitu cha leo tu ambacho kitagharimu maisha yako baadaye.
Haleluya. Haleluya. Yes. Na mtu mmoja, mama mmoja akanambia, akasema, Mtume, najutia maisha yangu yote kuolewa na huyu baba. Amen. Najuta sana sana sana. Nikasema kwa nini? Akasema umaskini ndio ulionifanya mimi niolewe na huyu baba, kutatua hili jambo la umaskini ndani ya familia yetu. Amen. Lakini kusema kweli mimi sikumpenda. Sikumpenda kabisa. Akasema leo nateseka, nalia, najuta mimi. Nikamwambia mama, nilikuwa sijaoa kipindi hicho. Nilikuwa sijaoa. Na kipindi mimi sijaoa nilikutana na kesi ngumu za ndoa mpaka nikaogopa kuoa. Moyoni mwangu nikaogopa kuoa. Nikasema hizi ndoa hatari, siziwezi. Akanambia tulikuwa ni maskini ambao kwa kweli sio kawaida. Mama yake akamwambia, mwanangu, usije ukapoteza ruru ambayo umeipata mwanangu. Hii hapa ruru hii Mungu ametuletea. Mwanangu, kubali uolewe uishi maisha mazuri. Amen. Mara nyingi sana utakachokifanya leo ambacho kinaweza kikaleta furaha leo, kinaweza kikakudanganya kisikupe picha ya kesho itakavyokuwa, kwa sababu ya leo. Amen. Kwa sababu ya njaa ya Esau akuwaza miaka ya leo itakuwaje kwenye uzao wake. Amen. Leo najua wengi tuko hapa, kuna uwezekano ukikumbuka nyuma unakumbuka kuna ushauri ulipewa ukusikiliza, that's why uko hivi ulivyo. Iko na hiyo ni kifungo ambacho kinaweza ndio na maisha yako mpaka unakufa, kwa sababu hauwezi ukatengua, kilianziaga pale. Amen. Haleluya. Maamuzi yako, waambie watoto wenu wadogo waamue vizuri, wasije akawa kama yamkini ulivyoamua wewe. Lakini pia una nafasi ya kutengeneza leo. Mwambia Mungu, nimejua hapa ndipo nilipokamatika. Ikupendeze Mungu, unipe neema tena nyingine ya kuona furaha. Lakini kuna kitanzi ambacho haiwezekani, labda ujitenge ufanye hivi, na hata kujitenga ni ngumu kutoka pale. Haleluya. Maamuzi yako ya kukupa furaha leo, hakikisha hayazai kulia baadaye na kuleta majuto. Alipouza baraka za kuzaliwa kwake kuwa kwanza, alipoziuza akabaki kila kitu hakiko sawa. Kukawa na nguvu ya Yakobo kuinuliwa, na ilipofika wakati wa Esau kubarikiwa, zile baraka zimeshaondoka. Hata Mungu alihusika kwa sababu baraka zimeondoka. Nani atabarikiwa wakati hana nguvu? Kwa zile baraka zote za kuzaliwa akiwa kwanza zikaingia kwa Yakobo. Na hapa ndipo nasemaga hata mzaliwa wa kwanza kama uko hapa kuwa makini. Sije ukashangaa unaishi lakini kuna namna sio mtu tena. Baraka zako zimetolewa na dogo zako sababu haukusimama kwa nafasi yako, uliuza. Haleluya. Na kufundisha na Mungu akubariki sana. Usiende mwanafunzi huko hapa unaenda kulala na lecture kwa sababu ya sub. Ndugu yangu, hicho kichwa mandazi au ondoa mandazi kichwani mwako, soma kwa bidii ushinde kama wengine. Nimekutana na wanafunzi baadhi mpaka nikajiuliza nikasema hiki kitu hakiko sawa. Mtu ana graduate kabisa na vaa joo, matokeo yanakuja ameshinda, lakini ushindi wake umepatikana kwenye viuno vya malecture. Amen. Alipambana kufanikiwa kushinda ni kwa sababu ni bogus.
Alitumia viuno vya wanaume au waliokuwa wanafundisha kwenye 0 anaweka 5. Amen. Na anasema sasa siku moja tu mtendo, siku moja tu max 5 nimeshatoboa siku moja. Lakini ile siku moja rohoni imekumaliza. Na tutaona matokeo sasa. Wewe ndo daktari, kumbe ulipitishwa kwa njia ya ngono. Matokeo tunakuja kuyapata kwenye operation. Mgonjwa anaambia ni operation wa mkono, unampasua jicho. Maana hujui maandishi ya mkono yameandikwaje pale. Unahisi ni jicho kwa sababu anasema na jicho linaniuma pia. Unasema hapo ndo kuna shida. Matokeo utakayopata yanaumiza, yataumiza na wengine pia. Amen. Kizazi ambacho sometimes tunakiona kimepotea, kinawezekana kama kimepotezwa na miemko ambayo tulikuwa nayo huku nyuma sisi. Haleluya. Wakati tunaomba unaambia Mungu inua uzao wangu, kabla ya Mungu kuinua uzao wako, mwambie Mungu angalia kwanza kwangu mimi, namna nilivyokuwa nyuma, nisije nikawa ndo bomu kwa mtoto wangu huyu anayoyafanya. Haleluya. Haleluya. Namna ambavyo ulivyokuwa nyuma, vitu ambavyo ulivifanya vinagharimu familia yako leo, na hutaki kuiona, but it is ndivyo. Ndivyo. Haleluya. Ulipoona ndoa yako imekuwa kama eleki, uliona kudai talaka iende haraka sana udai. Yamkini ungevumilia, ndoa yako ingekaa vizuri. Yamkini ndoa yako ilihitaji talaka kweli, na ilitakiwa upate talaka. Ni kweli ulipata na Mungu alipitisha upate talaka. Lakini kuna kitu nakufundisha leo kijue. Whatever you do in your life, ukiwa hapo, ujue iko kitu kipo rohoni kitaitokea tena katika uzao wako, ikiwa kibaya au kizuri. Amen. Wekeza maisha mazuri ambayo yatazaa matunda pia kwa wenzako. Unaenda pale, una talaka moja, unaingia kwenye ndoa ya pili, una talaka mbili, unaingia mpaka unafika hatua unachoka. Unachoka sasa. Baada ya kuchoka, unazaa watoto, binti yeye sasa haanzi na talaka, anakuwa yeye anataka wanaume hawatumie anavyotaka. Maana vya kurithi vina wewe, hapo ndo sababu. Ingia magotini uombe. Haleluya. Kuna vitu tumeuza. Tumeuza maisha yetu, tumeuza. Na hatujui kama tumeuza. Tumeharibu kabisa vizazi. Tumeharibu taifa kabisa. Kila kitu kimeenda sivyo. Sivyo. Usingizi ambao unautaka leo, unalala saa 2 mpaka saa 1 asubuhi. Na unajiita wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unapenda usingizi. Unauza maisha yako bila kujua na kusema wewe, na mko wengi hapa. Hauna faida kwenye dunia hii. Wewe unayelala saa 2 mpaka saa 12. Narudia tena.